Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika channel yetu pendwa. Nikukumbushe kwa yeye ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike pia na kushare ili upate notifications za matukio ambayo tunapost katika channel yetu. Sasa labda nikuambie kwa yeye ambaye ulikuwa ufahamu, Wasafi tukiwa tunamaanisha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Tulikuwa tukiona wakiweka matangazo yao kwa mfano katika Insta page zao, lakini pia walikuwa wakitangaza kupitia Wasafi TV kama siku ya Jumatatu rasmi ambayo itakuwa tarehe 21 mwezi wa 10, kutakuwa na uzinduzi wa kipindi cha Sport Arena, na hiki kipindi kitakuwa kinatangazwa kupitia Wasafi TV pamoja. Sasa kweli imefika siku ya Jumatatu na kweli imekuwa kama walivyokuwa wakitangaza, na unaambiwa leo ambao ni siku ya Jumatatu rasmi kipindi cha Sport Arena kitaanza kupitia Wasafi TV na Wasafi FM. Sasa bwana, unajua balaa lilikuwaje? Kama unavyojua Wasafi kwa mikiki bwana bwana bwana, asikwambie mtu. Yaani siku ya leo kuwapokea watangazaji tu wameletwa na helicopter limezunguka na mbwembwe zao zile, mara mabodyguard sijui 100 na watania bwana, hawafiki 100 ila walikuwa ni wengi. Unajua bwana, si washereheshaji eh? Lazima kidogo tuongeze zile mbwembwe. Sasa tukiachana na hayo, tumeona uzinduzi rasmi wa kipindi cha Sport Arena umeenda vizuri tu, na pia tumeona baadhi ya watu wamealikwa kama vile ambavyo tulimuona Hajji Manara ambaye ni msemaji mkuu wa Simba, lakini pia tuliona na viongozi wakuu pamoja na baadhi ya watangazaji. Sasa kwa upande wangu mimi nipende tu kuwapongeza Wasafi, lakini je, kwa upande wako wewe unalionaje hili kwa hiki kitu kizuri alichokifanya? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kwa upande wako wewe ambavyo umeliona. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, ucomment na kushare ili upate notification za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.